بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول جل وعلا: قل اللهم مالك الملك، قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika haya masiku ambayo tuko ndani yake, imebakia siku chache, na hasa katika nchi ya Kenya tuelekee uchaguzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahamu pamoja na umma yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mfalme wa wafalme na ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Yeye ndiyo mwenye kutoa vyeo. Wanadamu wanaweza wakawa ni sababu, ama mwenye kutoa cheo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuti mulka man tasha, anampa cheo amtakaye. Sawa iwe ni cheo ya wafalme au cheo ya urais au cheo aina yoyote, anayetoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuti mulka man tasha, anampa cheo, anampa ufalme amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watanzi'u mulka mimman tasha, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampokonya cheo yule amtakaye. Kawaida ya wanadamu wanapenda vyeo, na huyu mwanadamu aliyekuwa na cheo lao akiulizwa atatamani aendelee mpaka atakapoondoka katika huu ulimwengu, licha ya kuwa katika sehemu mbalimbali watu wamekaa na wakaweka mfumo ya kuweza kuleta mabadiliko, lakini asili ya huyu mwanadamu yeye anataka abakie na cheo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, watanzi'u mulka mimman tasha, anatoa cheo na ufalme kwa yule amtakaye. Watu'izzu man tasha, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anampa izza, ndiyo anampa utukufu amtakaye. Lau ikiwa ulimwengu wote wanataka kumdhalilisha mtu fulani na Allah Subhanahu wa Ta'ala atake kumpa izza, hawawezi. Watudhillu man tasha, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Kwenye mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kuna kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kunasibishwa na kheri yote, sawa iwe ni kubwa au ndogo, inaonekana au haionekani. Innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kila kitu. Ana uwezo wa kumpa mtu ambaye labda alikuwa ni mnyonge, anatoka kwa familia ambayo haieleweki, akampa cheo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa kwa ni yatima, babake kafa. Baada ya kuzaliwa mama yake pia vile vile alifariki. Lakini pamoja na hali ngumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo katika hali ya udogo, kwa sababu mtoto kukosa baba au kukosa mama, kukosa wazazi si jambo rahisi. Akitizama yule na baba yake, akitizama yule na mama yake, yeye hana baba wala hana mama. Ni hali nzito, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchagua na akamfanya kuwa yeye ndiyo kiongozi wa viongozi, akawa ni mbora wa bora, Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam, mpaka ikawa baadhi ya watu ikawa wanasema laiti hii Qur'an na hii utume angepewa fulani na fulani, na kuwaje huyu Muhammad bin Abdullah ndio anapewa? Lakini tuti mulka man tasha, anampa cheo amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, baadhi ya watu utawapata mtu anakuambia kuwa haifai kupiga kura. Aliulizwa mwanachuoni Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah na kijana mmoja kutoka Marekani, kamuuliza, je, mimi Muislamu wa Marekani naruhusiwa kupiga kura? Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akajibu na akasema, naam, waweza ukapiga kura. Akamuuliza hata ikiwa wote wale ambao wanawania ni makafiri, akasema naam, ndio. Lakini tizama kati ya wale ambao wanaiwania kiti ni nani ambaye yuko karibu na Waislamu, ni nani ambaye amejiweka na hasa anapozungumza na muamala wake inakuwa ni nzuri na Waislamu, kwa sababu makafiri wote hawako sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewagawanya katika makundi mawili. Kundi ya kwanza, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawakataza nyinyi kuishi na kutaamaliana na kushughulika na wale makafiri ambao hawawapigi nyinyi vita, wamewawacha nyinyi mnamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kundi ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema muwafanyie uadilifu na mukae kwa uzuri na wao. Innama yanhakumullah, na hii ni kikundi ya pili. Innama yanhakumullahu anil ladhina yuqatilukum fi din, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakataza nyinyi kutaamaliana kwa uzuri na kuwafanyia ihsani wale ambao wanawapiga nyinyi vita na ikawa wanawaondoa katika miji yenu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka haya makundi mawili, hawako sawa. Na hapo katika nchi hii ya Kenya viongozi wengi, na hasa nikizungumza viongozi Mwelekeo ya kuwa yule anayetoka sehemu za Kisumu ambao mnamfahamu, Waislamu waweze kumpigia kura, kwa sababu ukitizama anatembea na wao waliokuwa karibu ni Waislamu. Wengine katika siku ya Eid tumeswali na wao hapa. Kwa hiyo kuna masala katika Uislamu ambayo inaitwa masalih. Maslaha lazima itizamwe na ipo katika Uislamu. Pale mtu anaposema ya kuwa watu wasipige kura, kama kuna bwana mmoja anasema hawa wajua bali ni makafiri, na ikawa bwana huyo hata ikawa na kufurisha baadhi ya Waislamu eti kwa kuwa wako katika serikali, na hasa nikitaja jina yule ambaye alikuwa anamkashifu ambaye ni Waziri Balala. Mimi nikashangaa sana, nikamwambia huyu ndugu yetu Muislamu ana mapungufu yake kama mwanadamu, lakini kawa anazungumza mambo mengi, mambo ya riba, wajua mishahara zao na nini. Huyo bwana alikuwa ni mwalimu wa primary school ya serikali, na mimi nikafahamu hilo. Nikamuuliza, wewe si mwalimu wa shule? Eh, ndio. Mshahara yako inatoka wapi? Kwa serikali. Sasa mshahara yako ni halali na mshahara yule ni haramu, sio? Kabidi afunge mdomo. Kwa hiyo sisi tunaishi katika nchi ambaye kuna Waislamu na kuna wale ambao si Waislamu. Hata kuna baadhi yetu sisi hapa utapata huyu kijana Muislamu, utapata baba yake sio Muislamu, labda mtu amesilimu. Unaweza kupata mama ni Muislamu, ukapata mtoto sio Muislamu, labda mama amesilimu, yule mtoto hajasilimu. Kwa hiyo ni lazima tuishi pamoja na hata wale ambao sio Waislamu na maslaha ya Kiislamu, mambo aina yote ambayo yanahusiana na Uislamu, sisi tuko na mipaka yetu. Miaka zilizopita kuna waziri ambaye akiitwa Sam Ongeri, alikuwa ni waziri wa elimu na ilikuwa katika vyombo vya habari. Waziri huyo japokuwa sio Muislamu, alipata habari kule South C kuna binti wa Kiislamu ambaye ni anasoma shule, mwanafunzi, alifukuzwa shuleni kwa sababu ya hijab, ya mtandio. Ilikuwa katika vyombo vya habari. Huyo waziri akajitokeza na kukashifu na kusema ya kuwa hakuna mwalimu yeyote mkuu ambaye ana ruhusa ya kuzuia msichana yoyote wa Kiislamu asivae hijab. Huyo sio Muislamu, lakini ikawa anasimama na haki ya Waislamu. Kwa hiyo kuna makafiri kama hao. Ni lazima tujue ni namna gani sisi tunataamaliana na wale ambao sio Waislamu. Wanaishi na sisi kwa uzuri, sisi hatuna budi, lazima tuishi na wao kwa uzuri. Na hivi ndivyo Uislamu inavyotufundisha. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani